Simba Sports nao hawakuwa mbali, wameshusha vitu takriban timu zote tatu, Azam pia, kila mmoja akijidai kwa namna yake. Sajili ambazo tumezitaja hapa ndani tumeziona kwa muda mrefu, tumekuwa tukizitaja kwenye kipindi na tumeziona Doumbia na Keletso na wengine wengi ambao wameendelea kushuka pale, Ibrahim Jabar ambao wameendelea kushuka pale Msimbazi. Tukianza na Msimbazi, kwa ndugu zangu, watu wanalizungumzia jina la Doumbia. Tena hao ni wananchi ambao Doumbia ndo walikuwaga kwao. Nasema mbona kama Doumbia, jina la Doumbia ni la kiupigaji upigaji kwenye mpira, hawajawahi kutiki. Wakawa na waasa
Doumbia watatu na kama kwenye kumbukumbu zangu.
Wawili wametua Young Africans.
Mmoja alikuwa beki, mwingine akawa kiungo mshambuliaji.
Sasa
Mohamed Doumbia na Mamadou Doumbia wote walifeli Yanga.
Na Mamadou Doumbia.
Yanga sasa wamekuwa sasa hivi washauri na saha. Wanaambia ndugu zetu, mbona kama sio ukoo wa mpira
Jina la Doumbia limekaa Kiupigaji upigaji.
kiupigaji upigaji. Alafu wanapokujaga wanakujaga na story nyingi. Binafsi mimi nilisikia toka mwanzo usajili, nikaja nikawaambia hapa ndani. Na ni usajili ambao unaonekana Afrika ni miongoni mwa sajili nzuri kwa Simba Sports Club. Mmemtazama kidogo Doumbia
kwenye mechi ya juzi? Mimi niliangalia mechi yao walikuwa wanacheza na wale wa Somali. Kiukweli nimefuatilia kidogo nikaambiwa yule Doumbia alikuwa ndo amekuja siku moja nafikiri kabla ya ile mechi. Kwa hiyo kiuhalisia nitakuwa simtendei yake nikisema ni mjaji kwa mechi moja ambayo amecheza dakika chache. Lakini ideally namuona ni mchezaji ambaye anajua kujiposition kwa eneo analocheza.
Okay.
Nilimwangalia namna ambavyo anawahi kuingia kwenye 18. Yes, ilikuwa inanipa tafsiri ni mchezaji ambaye anajua namna ya kucheza kwenye nafasi. Na iko kuna nafasi moja hivi walikuja wakaclear karibu na mstari wa goli wale wa Somali. Doumbia aliiomba afu akapenyezewa akapiga cross, ilikuwa Semfuko ndo alikuwa anaenda kumalizia, lakini pasi ya mwisho akapiga yule jamaa Doumbia. Mimi namfananisha kama na Victor Osimhen hivi, tabia zao na mfanano wao. Ukimwangalia namna ambavyo amekuwa ameumbika na bodi lile, ana umbile, ana umbo kubwa ambalo kiuhalisia ukikutana naye kwenye kasi inabidi uwe mjanja ili umuondoe kwenye njia. Kwa hiyo kwangu mimi hajawa na mwanzo mbaya, licha ya kwamba watu wengi walilizungumzia goli alilokosa Doumbia wakati amepewa pasi na Clatous Chota Chama. Ukweli ni kwamba kwa nilivyoona ile nafasi siwezi kumlaumu sana kwa sababu Chama ule mpira alivyoupiga ulizunguka na yule Doumbia strong foot yake ni mguu wa kulia. Ule mpira ulishavuka kwenye eneo la mguu wa kulia, ulikuwa umeset vizuri kwa mtu anayepiga na mguu wa kushoto. Alichochagua ule Doumbia alibendi alafu akaupiga kibao. Sasa alivyopiga kibao ule mpira ukakosa shabaha, ukaenda kugonga mwamba. Lakini kiuhalisia mimi kwangu nafikiri bado ninahitaji kumuona tena na tena, kwa sababu yuko kwenye timu ambayo sasa hivi inafanyiwa maboresho, hususan kwenye eneo hilo analocheza yeye Doumbia. Alikuwepo Selemani Mwalimu, alikuwepo zamani mchezaji ambaye Ukimwona Soa hakuwa amefikia matarajio yao.
Soa.
Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi naamini ukimwangalia Doumbia bado tuna muda wa kumtazama, lakini kwa mechi ile aliyocheza juzi mimi amenishawishi kidogo, nataka kuweka akiba maneno. Amecheza vizuri kwa kiasi chake. Huwezi kusema amecheza kwa 100% vizuri, wala huwezi kumshusha chini ya 60%. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye amecheza vizuri licha ya kwamba alikosa nafasi ambayo ingeweza kuwapa Simba matokeo mazuri, lakini tunafahamu wote hapa focus ya timu kwamba kama Simba sio wanatafuta matokeo mazuri sana kwamba wanataka kugombea ubingwa kiivo, sidhani kama ni kipaumbele, isipokuwa faida waliopata Simba wale wa Somali waliwapa Simba mechi nzuri.
Okay.
Yes, mimi wale wa Somali niliwatazama, Simba alikuwa anacheza kama friend match, wale wa Somali walikuwa wanacheza mechi kiushindani na walikuwa wanawafika wanawagonga sana Simba. Nakumbuka Bakari Msimu kipindi cha kwanza kuna muda kama mara mbili mara tatu jamaa walikuwa wanamfika mguuni akawa anashangaa hiki nini. Ndio aina ya mechi ambazo unawapa watu waanze kufeel hiyo pressure ya kucheza kwenye timu kubwa, lakini kwangu mimi Simba wachezaji mwalimu alianza nao kipindi cha kwanza, siwezi kumlaumu, alipiga hesabu vizuri kwa sababu usisahau ni tarehe 4 mwezi huu huu Simba ametoka fainali ya kombe la FA na Azam. Kwa hiyo wachezaji kama kina Chama, kina Anicet, sijui Libasi, sio wachezaji ambao unaweza ukaanza nao kwenye mechi kama zile, kwa sababu nawe ukiwa mwalimu utakuwa wewe mjanja. Ukifeli kuwa manage wachezaji wako ambao wametumika kwa muda mrefu siku chache zilizopita, una nafasi kubwa ya kuwatengenezea uchovu au majeraha.
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa manage vizuri, ujue unawatumiaje, na usisahau fainali ya kombe lile itakuwa tarehe 7, tarehe 8 wana Simba Day hapa. Kwa sasa sijajua watajivunja watoke warudi kwa ajili ya Simba Day au watakomaa hadi mwisho.
Tarehe 12 tena kuna ngao ya jamii.
Na tarehe 12 kuna mechi ya Ngao ya Jamii, alafu tarehe 16 wanaanza mechi ya ligi. Kwa hiyo sijajua kama watajivunja wasimalize mashindano ya Kagame, manake tarehe 7 ucheze fainali, tarehe 8 uje hapa. Manake kama labda watakuja kucheza hapa mechi ya kikawaida sana hapo sawa, labda kama watang'ang'ania kubaki kwenye ubingwa. Lakini mwalimu ndo ana mtihani mkubwa hapo, Steve Barker, wa namna ambavyo atapiga hesabu zake, achange karata vizuri, apate anachokitaka kwenye kombe la Kagame, lakini wachezaji wake wabaki kwa kwenye conditions nzuri, wasipate majeraha wala wasipate mchoko, kwa sababu sivyo bahati, tarehe zinazokuja baada ya Kagame na Simba Day ni tarehe ngumu kwenye ratiba ya Simba.
Sahihi.
Ana mechi ya Ngao ya Jamii, ana mechi ya ligi tarehe 16, 12 ana mechi ya Yanga na Simba ambao tunajua wote intensity huwa inakuwa iko juu. Alafu tarehe 16 ana mechi ya ligi, nayo haitakuwa mechi nyepesi. Baada ya hapo hatuna muda mrefu tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mwalimu Barker hata yeye mwenyewe alizungumza kwamba hichi kipindi anatakiwa kuwa makini kwenye namna ambavyo anaiseti timu yake kujiandaa na hizi mechi za pre-season in relation na kuwatunza wachezaji waendelee kuwa na energy kwa ajili ya hizo mechi ambazo ziko mbele yao.
Sawa, dakika 10 zimesalia tukatoe fedha. Kumbuka namna ni lile, namna ya kushiriki, naenda kwenye menyu yako ya malipo. Au ni huwezi jua.
Nani umenishtuaje kwamba Bobby Shiau mchezaji kweli? Kipi kati ya hicho?
Kia cha kwanza.
Unajua mkorofi sana. Hapana, unajua mimi ni kuna mchezaji mmoja nilimuona kwenye ile mechi kipindi cha kwanza wa Simba kama ana rasta hivi, jina lake aitwa Kopa sijui Kupa.
Ndo watu wengi wamemdiscuss sana.
Amekuwa na bahati mbaya, yuko kwa majaribio, hajasajiliwa bado, yule yuko kwa majaribio, lakini I feel sorry for him kwa sababu nafasi anayocheza ni sensitive, alafu sio tu sensitive na hakucheza, hakuwa na mchezo mzuri.
Da. Yeah. Sahihi.
Lakini mimi huwa sio muumini wa kuwahukumu wachezaji kwa mechi moja. Sijajua kama ataendelea kupewa nafasi au vipi, lakini collectively mimi sajili za timu zote huwa sipendi kuziongelea kabla sijawaona wachezaji wakicheza mechi za kiushindani. Tena angalau nipate mechi 5 mpaka 7 hapo at least, lakini so far kwa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba na ni mechi niliyoiona juzi, labda yule Kopa ndo nimemuona hakuwa na mechi nzuri, lakini Kevin Nashon kwangu mimi ameonyesha kitu, yani ameingia kwenye timu mechi yake ya kwanza ile, lakini nimemuona kama ameanza kuadapt mapema, na uzuri alifanikiwa akafanya attempt moja on target kipindi cha kwanza, goalkeeper alisave. Lakini ukweli ni kwamba Kevin Nashon hajaonyesha ugeni kwenye ile mechi. Alicheza ni kama huwa yuko siku zote Simba. Ndo unaweza ukawa unajiuliza inatokana labda na mchezaji kwa sababu alishajua muda mrefu ataenda Simba, kwa hiyo anaisoma timu inachezaje, anamemwona mwalimu setup yake anafanyaje, na alipopewa maelekezo akaweza kuyafanyia kazi kiurahisi, au ni mchezaji tu mwenyewe ameweza kuadapt. Lakini most likely nafikiri inawezekana Kevin Nashon kwa sababu alishajua muda mrefu ataenda Simba, inawezekana alianza kuangalia wanavyocheza na mwalimu alipompa maelekezo kwake imekuwa rahisi kuadapt mchezo wa Simba. Lakini kama kuna usajili ambao kwenye mechi ya juzi umeanza vizuri, mimi kwangu ni Kevin Nashon kwa sababu alivyokuwa anacheza na kuonyesha sio mgeni, unamuona anaingia kwenye mchezo kiurahisi, ana receive, anaachia, anaomba tena hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuonyesha kama ni mgeni. Hata Bakari Msimu licha ya kwamba hakufunga, lakini naye unamuona alikuwa anacheza, anaonyesha ana hamu, kuna kitu anataka kufanya. Kwa hiyo hawa wawili naona wameanza vizuri.
Tumalizie kwa Wekundu wa Msimbazi na Nashon Mwambande. Nashon, usajili gani hapa Simba wanapaswa kuutumia vizuri na kuhakikisha kwamba msimu huu wanapata makombe kwenye timu yao? Kama ule uliokuwepo basi unaondoka kupitia usajili huu.
Unajua Simba wamefanya usajili kwa kuzingatia maeneo na mahitaji.
Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji anakuja Ibrahim Doumbia kwa sababu ameondoka Jonathan Sowah, lakini wanamsajili Ibrahim Jabar anaingia katika eneo la kiungo. Kuna Nabi Kamara ambaye ameondoka, lakini pia kuna hatihati ya Lassane Kante pia au Neo Maema. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna watu ambao yani ni kata mti panda mti, anatoka mtu anakuja anaingia mtu. Lakini kwa mchezaji ambaye naamini atakuwa na mchango mkubwa kwenye kuipatia Simba matokeo mazuri ni Keletso Makgalwa. Huyu ni mchezaji ambaye mimi namjua na sasa hivi nimeacha kumsifia mchezaji au kuwa na matumaini na mchezaji ambaye nimemuona sijui kwenye mechi mbili tatu. Keletso Makgalwa mimi nimemuona kwenye mechi nyingi na sina mashaka naye.
Zamani ulikuwa hivyo.
Zamani nilikuwa unajua hasa niwe mkweli, wachezaji wa Yanga mimi, wachezaji wa Yanga wale wa msimu uliopita wameniangusha sana.
Better to repent. Yeah. You see, better.
Yaani kweli mimi nasema ukweli. Kwa mfano kama Celestin Ecua, takwimu zake alizotoka nazo ligi ya Ivory Coast, alikuwa amefunga magoli 15, assist 12, yani amehusika kwenye mabao 27. Sasa unaona mchezaji huyu kwa takwimu zake ligi ya Ivory Coast ambayo tayari kuna players wametoka huko wamekuja kwenye ligi ya Bongo wakashine, unajua moja kwa moja huyu atashine.
Mtu.
Kwa hiyo kabla hujamuona kwenye kipindi unasema huyu lakini sasa hivi Keletso Makgalwa sina mashaka naye, yule nimemuona.
Yanga mpata mtu. Safi.
Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba tusubiri tuwape muda, lakini kwa Keletso Makgalwa naamini atakuwa na msimu mzuri.
Makofi kwako na. Sawa. Kwa Young Africans bwana, na hicho mnachokisema na ndo ambacho mimi nimewajibu juzi mashabiki.